Mama kanisa nalala. Elewa tu, itakusaidia mahali, itakusaidia kuomba. Praise the Lord.
Amen.
Servicing your spirit. Servicing your spirit. This spirit iko ndani yako. Praise the Lord. Inaishi ndani yako. Ndi shetani akuattack, atachukua spirit. Ndiye akutese, atachukua spirit ndani yako, ndiye aanze kukutesa. Bwana asifiwe. This servicing of your spirit, tushajifunza mingi about servicing your spirit. But the failure ambayo tumeongelea is ignorance. 90% is ignorance. 10% ni kutojua. Bwana asifiwe. Mwanangu, yashike, umekumbuka Biblia? Yashike amri yangu. Mungu hakusema hivyo na akaacha tu hivyo, because anatumia watu wake kupreach that gospel. Derek akafunza, Peter akafunza, mimi nikafunza, mtu yoyote akafunza hapa. That is known as knowledge. Spirit of word, spirit of knowledge inakuingia. Bwana asifiwe.
Amen.
But we reject that spirit. Bwana asifiwe.
Amen.
Enemies of that spirit. John 1:4. Mtu atusomee hapo.
Bible inasema hivi, Yohana 1 mstari wa 4, tunaandika mambo haya ili furaha yetu ipate kuwa timilifu. Hiyo ni Yohana wa kwanza,
John, I mean John. Si John wa kwanza.
Yohana 1 mstari wa 4 inasema hivi, na inasema hivi mstari wa 4, ndani yake ndimo ulimokuwa uzima, na huo uzima ulikuwa nuru ya watu.
Praise the Lord.
Amen.
Kuna uzima into that knowledge. Bwana asifiwe.
Amen.
Spirit yako ikipatana spirit ya Mungu, kuna that ufufuo ndani wako. Bwana asifiwe.
Amen.
Kuna uzima ambayo itafanyika katika maisha yako. Bwana asifiwe.
Amen.
But we reject, tunakataa through kupuuza na through ignorant, ambayo tumesema ni 10%. Bwana asifiwe.
Amen.
Enemies of our spirit, tulisema ya kwamba our background, mahali ambapo tumetoka. Bwana asifiwe.
Amen.
Na maadui ambao wanatuzingira. Bwana asifiwe. But the really enemy, adui mkubwa wa spirit yetu ni our body, ambayo inaletwa na laziness. Bwana asifiwe.
Amen.
That spirit iko ndani hapo. Bwana asifiwe. But the body ambayo imecarry it, ambayo imebeba hiyo, haiwezi ipea atmosphere ya kukua. Bwana asifiwe.
Because when you want to pray, body inasema iko weak. Hiyo altar pengine uko nayo ama hiyo misukumo ambayo uko nayo, it use your body, itaiweka weak. But uko na solution. Bwana asifiwe. Enemies is your body. Bwana asifiwe. The second enemy is your laziness. Is our laziness. Bwana asifiwe. Uvivu au uzembe. Bwana asifiwe. Another thing is our mind. Bwana asifiwe. Enemies of our spirit. Praise the Lord. Lakini Mungu anaenda kukutetea siku ya leo in the name of Jesus Christ. Praise the Lord. Kumbuka usha make agano na Mungu. Najua tu mmeshasahau kitambo. Praise the Lord. Usha make agano na Mungu, na chochote ambacho utafunzwa kitakuwa sehemu ya maisha yako na hakuna kitu ambacho kitaondoa in the name of Jesus Christ. Praise the Lord. Enemies. Tukasema ya kwamba body, mwili wako. Tukasema ya kwamba your mind na your weakness, ambapo tunasema ni our laziness. Praise the Lord. Kitu kingine ni your altar ambaye tunatoka. Praise the Lord. Hii inaweza shinda mtu kweli ku deal with your spirit. Praise the Lord. And we have the solution here. Praise the Lord. Solution is maintaining your spirit. Maintaining your spirit. Ile ambayo uko nayo, your spirit ambayo uko nayo, una i-maintain. Isiishe nguvu. Derek ako na spirit kiwango fulani, kila mtu ako na spirit kiwango fulani, but imeoppressiwa. Nakumbuka spirit yote inafaa ikuwe the same because yote inatoka kwa branch moja ambaye ni Jesus Christ. Bwana asifiwe. Inatoka kwa Yesu mwenyewe, hiyo roho. But maintaining hiyo roho ndio ngumu kwa maisha yetu. Bwana asifiwe. Nikasema kama solution is maintaining your spirit. Vile umeombeshwa hapa hivi, hiyo prayer inafaa ukitoka hapa unaenda una maintain. Unatoka nini, una maintain, una maintain all the week, una maintain the spirit. Praise the Lord. Maintain it. Into that maintenance, you train your spirit. Bwana asifiwe. You train your spirit in Jesus' name. You train your spirit. Another thing, unachochea moto. Unachochea moto hiyo spirit. Na finally, unainua your altars. Praise the Lord. What is your altar? Madhabahu yako yani ni gani ambayo unafaa uinue? Ambacho umefunzwa through maintenance, yani unafanya inakuwa hivyo, itakuwa your altar, unaichochea. Bwana asifiwe. Praise the Lord.
Amen.
Thank you, Jesus. Believe.
In your heart in the name of Jesus Christ as your prayer. Na pia ukajiombea in the name of Jesus Christ. We want the covenant be maintained in the name of Jesus Christ. The covenant to be maintained. Dear Father, Lord Jesus Christ. In the name of Jesus Christ. I pray, Lord Jesus Christ, let your covenant speak into us, Lord Jesus Christ. We may forget, Lord Jesus Christ, but still, Father, maintain it, Father, into us, Lord Jesus Christ. But still, Father, maintain it, Father, into us, Lord Jesus Christ. Katika jina la Yesu Kristo, ukafanye yakainuke na yakakuwe na nguvu maagano yako Bwana katika ibada ya leo Bwana. Kisitokee chochote cha kunyamazisha roho zetu in the name of Jesus Christ. Katika jina la Yesu Kristo. Jiombe sasa in the name of Jesus Christ. Ambia Mungu akai maintain in the name of Jesus Christ kwa viwango iwezavyo katika jina la Yesu Kristo. Pray somebody in the name of Jesus Christ. Maintain covenant. Maintain covenant, Jesus Christ. Maintain the covenant in the name of Jesus Christ. In the name of Jesus Christ. Katika jina la Yesu Kristo. Just maintain it, Christ Jesus Christ. Pray somebody in the name of Jesus Christ. In the name of Jesus Christ. Ambia Mungu aka maintain in the name of Jesus Christ. Katika jina la Yesu Kristo. Na ukuwe na suluhisho katika roho yako in the name of Jesus Christ. Na ukachipuke in the name of Jesus Christ. Katika jina la Yesu Kristo. In the name of Jesus Christ. In Jesus' name we do pray. Amen. Thank you very much. In the name of Jesus Christ. Mkaweze kubarikiwa katika jina la Yesu Kristo. Karibu Pastor.